Unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Felicia Kolichi.
Felicia.
Kolichi.
Asante. Nyumbani wapi dadangu?
Nyumbani Butere, Kakamega.
Butere, Kakamega. Asante sana dada. Kwanza nikukaribishe katika mkutano wetu huu. Ni mkutano wa wazi, tumeweka nje kwa ajili ya mazungumzo na ndugu zetu Waislamu pamoja na Wakristo bila kumvunjia mtu heshima yake. Mkutano wa amani ni mkutano ambao tunachunga heshima za watu. Dada yangu, labda una lipi la kutueleza
Mimi nimeamua kuwa Muislamu katika siku ya leo.
wewe mwenyewe kwa nafsi yako
Mimi mwenyewe kwa nafsi yangu.
bila kulazimishwa na mtu, umependa mwenyewe?
Ndio. Ndio.
Nataka nisikilize kwa dada mwingine, kisha uone nitafanya nini, lakini msikimbie, msione ni viboko. Hebu mpe dada mwingine. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Unaitwa nani dadangu?
Salim.
Unaitwa Shalin.
Shalin.
Shalin, karibu katika mkutano wetu, karibu sana katika mkutano.
Thanks.
Uko na yepi mapya Shalin unataka kutueleza leo?
Sina.
Huna lolote, ni kusikiliza tu mkutano
Kabisa na nisilimike.
leo leo.
Yeah.
Hapo sina cha kuongeza. Sasa naomba niachie nafasi hii, thawabu hizi nazitaka kweli, lakini nimpishe Sharif Zakir Naik hapa. Silimisha kisha rudi mahali ulikuwa. Njoo kabisa. Waislamu, takbir! Hii ndiyo jeshi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharif Zakir Naik, kosa lake moja tu, kwetu kafika umahali nilizaliwa.
Sharifu wa Somalia.
Hiyo nitawaambia baadaye akitoka, maana achelewi kurusha ngumi. Hiyo nitawaambia ni baadaye, lakini alichukua thawabu hizi baada ya kusilimisha. Niite tena inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya dadangu, habari yako?
Poa.
Uko salama?
Kabisa.
Umesema unaitwa nani?
Ndio.
Umeamua kuwa Muislamu
Hivyo.
mwenyewe bila kulazimishwa?
Ndio. Ndio.
Haya, utashika mkono, nyanyua mkono wako wa kulia tight, weka kidole kimoja. Hii inaashiria kwa Mungu ni moja, sawa? Weka mic karibu, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la
Bismi Hai Rahman Rahim. Ashhadu an la ila lahu
ilaha illa Allahu wa ashhadu wa ashhadu
wa washhadu wa washhadu anna Muhammad Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hayo maneno ni ya Kiarabu, tarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, naye ni Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
naye ni Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir. Kwa hayo maneno dadangu, umekuwa Muislamu, sawa? Katika Uislamu kuna majina mazuri. Natumai kwamba umekaa na Waislamu sana. Ungependa kuitwa jina gani? Ama tukuchagulie? Kuna Mariam, kuna Halima, kuna nani tena?
Fatma, Hadija, Zainabu,
Fatuma, eh? Aisha, unaona? Ungependa gani?
Mariam.
Mariam.
Mariam Bimran.
Mariam alikuwa ni mamake Yesu. Mariam binti Imran. Allah anazungumzia katika Qur'ani. Karibu dadangu katika Uislamu. Mpe na huyo mamangu. Mama, habari? Unajisikiaje?
Kwa salama.
Naona unafurahi sana kabisa. Na wewe umeamua kuwa Muislamu, hujalazimishwa.
Nimeamua. Ndiyo.
Haya, nyanyua mkono mmoja hivi, kidole kimoja, kama ule dadangu. Utarudia maneno nyuma yangu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Hayo ni maneno kwa Kiarabu, tarudia Kiswahili kama ule dadangu, sawa eh? Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba kunakuwa na Mola, hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, naye ni Allah.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, naye ni Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir. Ungependa jina gani? Eh?
Aisha.
Eh?
Aisha.
Aisha. Allahu Akbar. Aisha na historia kubwa. Mashaallah, mashaallah. Dada zangu, karibuni katika Uislamu insha Allah. Gabdhahan diinta soo galay. Waxyaalaha qofka markii ducada la aqbalayay waxaa.
Mashallah, mashallah, mashallah. Angalia nuru ya Uislamu. Hiyo nayo kali shaliwe naye.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Safi. Safi.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kipolepole, akaomba akisema, Baba yangu.
Ndio. Baba yangu.
Ni kitu kisikupate, lakini mwalimu
Kwa hivyo twende pole pole.
nataka
Mimi nataka nikupeleke kisomi.
unanitoa katika muktadha wa maandiko.
Samahani kidogo.
Unaongelea kifo cha Yesu na unanitoa kwa hiyo, na sitaki unitoa kwa hiyo sababu nimekusomea andiko hapo na mimi
Very good. Mimi nimesema rafiki yangu. Nimesema hivi, wewe umenidai andiko ukaniambia hebu toa andiko. Sasa hivi nikakupa andiko, kumbe Yesu anamwomba Mungu kikombe kifanyeje?
kimuondoke
Kama Yesu, ina maana Yesu anakubali kufa hapo.
ikiwezekana, mapenzi ya Mungu yatimie.
Very good. So, swali, Yesu anakubali kufa hapo?
Mapenzi ya Mungu hapa anakubali, anakubali
Sasa Yesu anasema kikombe kiniepuke. Swali, Yesu anakubali kufa?
ikiwezekana, ndio.
Ikiwezekana.
Lakini yeye alikuwa anajua anakufa, yeye alikuwa anajua.
Yeye anajua anafanyaje? Anipe andiko moja tu, Mungu anamtuma Yesu aje afe. Wewe hujajua mimi mzee wa vibano.
Andiko Yesu akamtuma
Mungu anamtuma Yesu aje afe.
6:6-8 Isaya.
Mpe asome. Sasa unaona unaruka maji unakanyaga matope. Yaani mimi maandiko yangu yote nitakayokupatia hatuyaruki hivi hivi, lazima tutaenda kisomo.
Kitabu ni cha Isaya. Haya, 6:8 kitabu ni cha Isaya inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nitume nani?
Haya, msome. Msome. Ndio.
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume na
Nimekupa andiko, sijakupa mwalimu.
Haijasema hivyo.
Nitume mimi. Yesu ndio anatumwa.
Hapo ni Yesu anaongelewa.
Hapo ni Yesu anaongelewa.
Hebu sikiliza hii 7:19 Yohana, sikiliza hii. Mimi nakupa kitu cash.
Bana.
Yaani mimi nakupa cash, siendi hivi wala hivi. Hapo katajwa Yesu hapo kitabu cha Isaya.
Hajatajwa bana.
Mimi nakupa cash Yohana, Injili ya Yesu. Soma hiyo.
Inasema 17 mstari wake wa 9, mimi nawaombea hao. Naam.
7:19.
7:19. Samahani mwalimu, nishafika. Hii hapa inasema, je, Musa hakuwapa Torati?
Hebu naomba rafiki yangu usikilize vizuri. Yohana hapo kuna habari za Yesu.
Biblia inasema, je, Musa hakuwapa Taurati? Endelea.
Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati.
Ehe.
Mbona mnatafuta kuniua?
Rudia.
Mbona mnatafuta kuniua?
Rudia.
Mbona mnatafuta kuniua?
Kuna alama ya question mark kama hakuna?
Kunayo.
Mpe. Yesu anauliza swali, mbona mnatafuta Anakubali kufa?
Kuniua? Wakati huko wamefika. Hapo wakati huko wamefika.
Sikukatalii.
Nakwambia hapo wakati wa kufa huko wamefika.
Angalia. Sikukatalii. Sikukatalii. Yesu wakati anasema mbona mnatafuta kuniua, ametaja kitabu gani hapo?
Ya Torati.
Taurati imesemaje?
Hatujasoma.
5:17. Mpe. Wewe fikiri Yesu ni mjinga?
Kitabu gani hicho?
Taurati. Sasa huyo takbir.
Allahu Akbar.
Yaani mimi nakupeleka elimu ya Yesu taratibu, labda ukatae wewe leo, siku ya leo. Yesu anasema nyinyi hamkusoma Taurati, mbona mnatafuta kuniua? Ni swali. Taurati inasemaje? 5:17.
Inasema usiue.
Rudia.
Usiue.
Rudia.
Usiue.
Mpe.
Anayo.
Taurati inasemaje?
Torati inasema usiue.
Yesu akawauliza wale watu, mbona mnatafuta Anakubali kufa?
kuniua? Kulingana na hiyo andiko na hiyo muktadha, akubali kufa.
Takbir!
Sababu wakati wake hujafika.
Sasa hapo nimemaliza.
Kidogo tu mwalimu.
Haya sawa.
Tuko katika maana unasema hii ni maneno iliyowekwa, si sawa? Na wakasema katika ile nilisoma katika ile Qur'an, ukasema hiyo ni maneno iliyowekwa hapo kwa Biblia na ilikuwa 457.
157. Ndio.
Hawakumuua.
Ndio.
Walisulubishwa mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Ndio.
Huyo mtu mwingine unakuja kunipea Alafu kidogo.
Sasa hivi. Sasa hivi.
Alafu kidogo.
Naam.
Ni kuamini wewe Yesu hakufa. Ndio ni kuamini wewe Yesu hakufa. Na hii Biblia inasema Yesu alikufa. Nitolea andiko katika Qur'an inayosema Yesu alikufa. Yesu alikufa. Nikitolea hivyo mimi nakubaliana na wewe kabisa kabisa.
Ngoja rafiki yangu.
Yesu alikufa. Nikitolea andiko kama hiyo mimi nakubaliana na wewe kabisa.
Swali lako halijaenda kisomi. Kwa sababu nitatoaje? Ngoja samahani kidogo.
Katika Biblia inasema Yesu alikufa. Katika Qur'ani inasema Yesu hakufa. Nataka nitolee katika hiyo Qur'an andiko moja tu peke yake Yesu hakufa.
Ya kwamba
Mimi nakubaliana na wewe Yesu hakufa.
Ya kwamba Yesu hakufa. Haya, mpe. Mpe.
Lakini si hakumuua. Yesu hakufa.
Leo nitakufundisha. Kwanza leo rafiki yangu nataka nikufundishe Kiswahili. Unajua katika Qur'ani kuna neno wama kataluhu wama swalabuhu. Neno kuua. Kwa nini huyu anashurutisha lazima nitoe andiko Yesu hakufa, ilhali ndani ya Qur'an kuna neno kuuawa? Unajua kwa nini? Kwa sababu na kurejesha maiki kwako sasa. Kwa sababu nyinyi wa Kristo mnasema Yesu kauawa kifo cha msalaba. Ingelikuwa Yesu amekufa hospitalini, labda na maradhi ya malaria, tungepata andiko ndani ya Qur'ani Yesu hakufa. Lakini Qur'ani inasema Yesu hakuuawa ili kupinga madai ya wale wanaosema kauawa. Kwa mfano 21, 22 Kumbukumbu la Taurati, kisha niingie ndani ya Qur'ani.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 21, 22.
Ndio.
Safi kabisa, nimeikamata. Hii hapa inasema
Rafiki yangu sikiliza hilo andiko la Biblia, alafu nikupeleke ndani ya Qur'ani kwa andiko unalolitaka wewe.
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa,
Biblia inasema akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa Subiri.
akauawa.
Sharti ya Taurati zamani wanasema mtu akifanya makosa kwanza auawe akiwa chini. Kwa imani ya Wakristo wanasema Yesu amekufa akiwa wapi? Msalabani.
Msalabani.
Ina maana kwa imani ya Wakristo Yesu alichukuliwa akiwa mzima, akapelekwa msalabani, akagongwa misumari, akafa akiwa pale. Lakini kumbe Biblia inakataa, inasema sheria ni mtu kwanza auawe akiwa chini. Endelea.
Nawe ukamtundika juu ya mti,
Kisha umchukue kama ameshakufa umpeleke juu ya mti. Hiyo ndiyo sheria, na ndio maana Qur'ani ikasema Wama kataluhu, neno la kwanza likasema kuua, wala hawakumua. Kisha wama swalabuhu, wala hawakumsulubu. Kwa nini? Kwa sababu Taurati inasema kwanza mtu auawe kisha asulubiwe. Mpe, sijui kama umenielewa.
Mwalimu, hiyo andiko naitoa sasa hivi. Hiyo andiko nataka kutoa hapo 21 22 katika Kumbukumbu ya Torati. Nataka kuitoa hiyo andiko sababu Yesu hakufa hiyo kifo. Nataka nisomee Wagalatia 3:11, 12, 13.
Hiyo naijua, mpe asome.
Wagalatia 11, 12, 13.
Wakati anafungua maiki kwako, wakati anafungua haya,
Ndio. Na nilikuuliza swali na hujanijibu swali yangu kwanza.
usiwe na wasiwasi.
Hujanijibu swali yangu.
Kabla hujampatia mwalimu maiki,
Hujanionyesha andiko moja inasema Yesu hakufa.
unajua
Abdulkarim.
Mimi ukinionyesha hiyo mimi nitathirika na wewe.
wewe si mwanafunzi mzuri.
Nitakuamini. Nitakuamini.
Angalia, wewe inaonekana si mwanafunzi mzuri kwa sababu, narudia tena, nipe muda nizungumze na mimi nikupe muda.
Wajua mlikuwa ni sawa.
Narudia tena, sikiliza ndugu, narudia tena, wewe hukuwa mwanafunzi mzuri wakati nafundisha.
Nakusikiza.
Narudia tena, ndani ya Qur'an haliwezi kupatikana neno kwamba Yesu hakufa. Swali, hakuna.
Haiko. Haiko.
Kwa sababu gani? Kwa sababu madai yenu nyinyi mnasema Yesu hakufa, inasema Yesu ameuawa, sio kufa. Nyinyi mnasema Yesu kauawa, kweli si kweli?
Hatusemi.
Hamusemi.
Maandiko inasema hivyo.
Maandiko yanasema Yesu kafanyaje?
Maandiko inasema hivyo. Maandiko inasema hivyo.
Yesu kafanyaje?
Nataka kwanza tumalize na hii. Tusiende kwa maandiko mengine.
Tunakuja huko, tunakuja, sina shida, tusiwachanganye wa watu.
Tusiende, tusiruke ruke. Let us have order. Let us go by order.
Nakubali ndugu, naomba tusiwachanganye watu.
Na kidogo before niendelee mwalimu.
Naam.
Mimi ni mwalimu kidogo.
Aha.
Nimefunza, mimi ni mwalimu.
Na mimi ni mwalimu, na mimi pia ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu. Mimi si mwalimu wa vitabu hizi. Mimi ni mwalimu wa wanafunzi.
Aha. Sasa kama ni Kiswahili wewe unakijua.
Na maybe kidogo tu, kidogo tu. Na maybe hapa tuko kunaweza kuwa na wanafunzi wangu nimefunza hapa.
Vizuri.
Na ni kweli naweza kuwa na wanafunzi nimefunza hapa.
Vizuri.
Na sasa ile my dignity to remain to remain in me and to remain to restore your dignity.
Aha. Aha.
Nataka tuende na andiko. Umetoa 21 22.
Aha.
Sawa? Na mimi nikatoa andiko 13, 3 11 12 13 Wagalatia.
Aha.
Andiko hujasema isomwe, umekataa. Mimi nikakuuliza swali moja tu, nikakuuliza, unasema hii Biblia inasema Yesu alikufa, si kweli?
Sijakataa.
Unasema kweli Yesu hakufa. Nikakwambia nitolea andiko katika Korani. Inasema Yesu hakufa. Mimi nitaridhika na wewe. Lakini sasa sababu saa hii
Sasa swali langu ni, nimekupa muda, sikiliza swali langu ni,
unataka tuende hivyo.
katika Qur'an liko andiko linasema Yesu hakuuawa, lipo?
Hakuuawa.
Lipo.
Hakuuawa.
Lipo ama hakuna?
Iko.
Na nyinyi mnasema Yesu kauawa, kweli?
Yesu inasema hakuuawa lakini hakufa. Kuna tofauti ya mbili, hakuuawa.
Takbir! Kuna rafiki yangu Ali, Sheikh Ali, wajua mimi ni mwalimu na ndio leo kisomo. Sasa hebu kuna gia nyingine ikizidi, wewe ndio nakupatia.
Wajua wajue ni mgeni wanataka kukumaliza na ukosea umeepuka. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe mwalimu mic hiyo.
Anayo.
Hebu funga hizo vitabu zote, weka kando. Mwalimu,
Mwalimu, nilikuja kidogo naomba nikukumbushe chenye ulisema kwanza.
nimekuita mna halo na halo. Halo we.
Naomba nikukumbushe mwalimu, sababu
Sasa nimechukua mic unanikumbusha nini?
nataka kukumbusha.
Na halo.
La Sabato nilikuwa hapa, huku niruhusu kuchukua mic.
Hebu hebu peana mic.
Leo umeniruhusu nichukue mic.
Eh?
Sabato nilikuwa hapo kuniruhusu, nikakaa pale mpaka nikatoka hapa nikaenda.
Ulisema hivi?
Sawa.
Ulisema hivi? Ulisema hivi?
Sawa. Sawa.
Tunisikize. Sawa nini? Sawa ni sabuni.
Nakusikiza mwalimu. Nakusikiza.
Ulisema hivi, naomba mada na wewe nikakwambia mimi huwa sifanyi. Sasa nasema hivi.
Sikuomba mada, hata sikuongea hiyo siku.
Atumalize hiyo hiyo iliisha hiyo.
Sikuongea hata kidogo, sikuongea.
Mwalimu ya hiyo siku iliisha, tuongea saa hii, yenye iko saa hii, yenye iko saa hii.
Ah, sawa, tukuja saa hii, tukuja leo. Tukuja leo.
Mwalimu Hussein, weka vitabu kando. Au sio uchukue maiki. Hebu mwalimu.
Wewe ndio mwalimu, mimi ni mwanafunzi.
Haya mwanafunzi.
Ndio.
Tukio la kuuawa kwa Yesu ama kufa kwa Yesu ilikuwa ni dunia mzima wasamehewe nini?
Andiko gani inasema hivyo? Mimi naenda na maandiko, wewe unipe andiko inasema hivyo.
Wewe unaamini Yesu alikufa?
Kulingana na maandiko.
Alikufa juu ya nini?
Ha?
Naitika nani amekuita?
15 3 Warumi.
Na wacha kupoteza muda.
Naenda na andiko mimi, siendi na akili.
Mimi nitachukua swali kwa mwingine.
Situmii na akili, na akili. Naenda na andiko.
Wewe unaamini Yesu alikufa ama aliuawa?
Kulingana na maandiko.
Alifanyaje? Alikufa ama aliuawa?
Tusome andiko.
Inasemaje?
Tusome andiko.
Sitolewe isomwe.
13 15 3 Wakorintho wa kwanza.
Mimi mwalimu naweza kuwa nawafunza hapa, nimewafunza. Mwalimu kipofu anafundisha vipofu. Mimi nimekuwa Mkristo karibu nusu ya maisha yangu bro. Soma andiko.